This is Kanoni the Great Media. Keep watching.
Subscribe, like and comment. Usichokifahamu kwa Cristiano Ronaldo ni mtoto wa mama ntilie aliyeamua kucheza soka ili aikomboe familia yake iliyokuwa ni moja ya familia ya kimaskini sana huko Madeira, Ureno. Akacheza kwa juhudi na kujituma sana licha ya kukumbwa na changamoto nyingi mbalimbali ambazo asingeweza kuzimudu kwa umri wake, ikiwemo ya kukosa kiatu cha mpira na nauli pindi aendapo kwenye shule za mpira academy. Akagundulika kuwa na ugonjwa wa tachycardia, ugonjwa ambao mgonjwa huonekana mapigo yake ya moyo yapo kasi zaidi ya 100 kwa dakika. Akiwa na miaka 14 tu akashauriwa na madaktari kuwa achague moja, kuacha soka au kufanyiwa upasuaji wa moyo. Akaamua kuhatarisha maisha yake kwa kukubali kufanyiwa upasuaji wa moyo ili mradi tu atimize ndoto zake za kuwa mwanasoka maarufu na mkombozi wa familia yake. Bingwa wa makombe 32 kwa sasa, yakiwemo matano ya UEFA na mfungaji bora wakati wote duniani. Cristiano Ronaldo anaendelea kuwa bora zaidi kila kukicha, na leo Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea kupokea mshiko mnene na mkubwa zaidi katika maisha yao, licha ya kuwa anachezea katika ligi za huko Uarabuni, lakini Cristiano Ronaldo bado nyota yake inaendelea kung'ara. Ametimiza miaka 38 2023, lakini bado ni nyota ambaye anaendelea kufanya vizuri katika suala la mpira. Cristiano Ronaldo alianzia maisha ya chini, ametoka katika familia ambayo hali yao ni duni kuliko maelezo, lakini sasa ni miongoni mwa wachezaji matajiri ambao wanaitingisha dunia, tofauti na mawazo ya watu wengi kuwa soka la mpira linalipa katika nchi za Ulaya. Rahasha, lakini Ronaldo amekubali kwenda mahali popote ili mradi tu atengeneze pesa katika maisha yake kupitia mguu. Na huyu ni mchezaji bora ambaye licha ya kuwa ana historia ya kufanyiwa operesheni ya moyo, lakini yuko vizuri katika swala la mpira. Naam, usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.
This is Kanoni the Great Media. Keep watching.